Morning, Alex Mwakideu and Nick Odhiambo. Now, among the issues that will be discussed is the current stalemate surrounding the Independent Electoral and Boundaries Commission. Remember, Raila Odinga has put IEBC on the spot over the audit of the voters register, claiming there are still dead voters in that register. Raila Odinga will be addressing those issues in just a moment. The hashtag on Twitter is AskRao on Radio Maisha. You can also tweet your questions to Raila Odinga. He will be addressing them live right here on KTN News and Radio Maisha. So let's cross over there and listen in to Raila Odinga.
Kama leo hii wakati kampeni zimechacha namna hii? Manake niliona kwamba siku kama hii mnaweza kuwa na mikutano mingi, rali nyingi katika kipindi kifupi tu. How is your day like?
Mimi hurauka mapema alfajiri kama saa 11,
Ndio.
husoma magazeti, alafu ninaenda kufanya mazoezi kidogo katika gym yangu, na nikimaliza haya mimi huja na kushawa, alafu nachukua staftahi, yani breakfast.
Ndio. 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 Breakfast yako. Nick alikuwa hajui stuff time.
Alafu basi kazi imeanza.
Ndio. Sasa kuanzia pale ni mikutano na rallies na kadhalika.
Naanza ofisini kwanza ili niangalie kazi, tupange kazi ya siku, alafu tukimaliza basi tunaanza sasa kwa mambo ya siasa.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio
Watu wa Kiambu sasa hivi ambao wanakutarajia katika rally yako pale Kiambu, labda una ujumbe gani kule katika maeneo ya Central?
ya, naenda kutoka hapa mimi nitaenda kuongea na waandishi wa habari ambayo mimi nitaeleza yale ambayo ninajua inakumba watu wa Kiambu na hata eneo ya kati kwa jumla.
All right. Ndio. Ndio.
Na ambayo, kuna zingine ambayo ni unaweza kusema kwa kimombo ni specific kwa kaunti ya Kiambu, lakini kuna zingine ambayo ni ya jumla kwa Wakenya wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi naenda kule manake vile navyojua kuna porojo mingi sana ambayo imeenezwa huko ya kwamba mimi ni adui ya watu wa eneo hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hiyo mimi naenda kufagia ili wale wa Kiambu wajue ya kwamba mimi ni mmoja wao.
Ndio. Ndio.
Na tumekuwa na urafiki na watu wa Kiambu kwa muda mrefu zaidi tangu utotoni mwangu mpaka wa sasa.
Ndio. Ndio.
Na vile vile kuambia kwamba sisi tuna suluhu kwa shida ambayo inakumba wakaaji wa Kiambu.
Ndio.
Haya, nimeona kutoka umesema tangu utotoni umekuwa na hii, kwa kimombo tunasema passion about Kenya. Ni nini unaona unaweza fanyia Kenya in the next 5 years ambayo umetaka kufanya kutoka kitambo?
Nimesema mbeleni hapo ya kwamba Kenya ni nchi ambayo bado inangoja kuwa. It is always something waiting to happen.
Ndio.
It's a potential that has not been tapped. Kwa hiyo tunasema ati tukishika hatamu ya kama sasa, sio kama ile tulikuwa kwa mseto na Kibaki, sisi tutaweza kuleta sera zetu ya kuleta mabadiliko kwa Kenya hii, ili Kenya iweze kutoka kwenye ligi ya nchi fukara ielekee kwenye ligi ya nchi ambazo zimeendelea zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mara wamezidi kufananisha Kenya na nchi fukara na kusema oh, ukiangalia kufananisha na majirani, Kenya ni kama kisiwa ya amani na maendeleo.
Ndio.
Nasema katika nchi ya vipofu mwenye chongo, yani mtu mwenye jicho moja anakuwa mfalme.
Ndio.
Sasa kwa hivyo tunasema Kenya inatakikana ifanane na rika zake kimaendeleo wakati tulipopata uhuru, kama nchi ya Korea Kusini ambayo tulikuwa nayo sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mnatushinda mara 45. Sasa yeye haya ndio sisi tunataka kufanya.
Na inaonekana ni kama umesema awali mambo ya corruption, ufisadi imeenea sana kwa nchi hii. Mbona hiyo ndio inakuwa ni the biggest agenda kwa campaign zako?
Ufisadi ni moja, sio ndio ajenda peke yake.
Ndio.
Tunaanza kwanza uchumi. Nasema uchumi imeporomoka.
Ndio.
Tuko na shida sana kiuchumi, vile navyoona gharama ya maisha imepanda, bidhaa ya wananchi ya kawaida kama unga sasa hapatikani, na ikipatikana inakuwa ni inapatikana kwa nadra, na bei vile vile imepanda zaidi.
Bei ya sukari, bei ya maziwa, nauli ya matatu, kodi ya nyumba na kadhalika.
Ndio.
Kwa hivyo wananchi wa kawaida anahisi na shida, anahisi vibaya zaidi. Lakini tena tunasema uchumi umefika hapa, sababu ni kwanza sera mbaya, pili ni ufisadi. Leta hapo, naona wanapanga bajeti, wanaweka mabilioni kwenye sekta hii na sekta ya miundo msingi, sekta ya kilimo, sekta ya biashara na kadhalika, lakini mingi hiyo pesa haifiki kule kwa miradi, inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Ni sababu naona uchumi haipanuki vile inatakikana. Walisema wanataka kupatia vijana kazi, sasa wanaahidi kazi sijui milioni 6,500,000.
Ndio.
Walishindwa kupeana kazi ya 500,000 peke yake. Sasa wanazidi kuanza na ahadi mingi zaidi ambayo ni kama maneno matupu, hakuna chochote, kama yule mtu ambaye anakaa kwenye sarakasi.
Ndio. Hebu nikuulize Mheshimiwa Raila, unajua kwamba katika uongozi wake Mheshimiwa Rais akiwa rais wa nchi, baada ya yeye kuondoka mamlakani, Wakenya walikumbuka kwa ajili ya barabara ambazo walikuwa hawajawahi kuziona nchini Kenya, kwa mfano kama Thika Road na kupanuliwa kwa barabara na kadhalika, na Roads Network basically ni jambo moja ambalo Wakenya watakumbuka uongozi wake Mheshimiwa mamlakani. Sasa hivi rais wa sasa Uhuru Kenyatta kwa mfano, ikiwa ataondoka mamlakani tarehe 8 mwezi wa 8 na ashindwe katika uchaguzi mkuu, Wakenya watamkumbuka kwa sababu ya hii reli ambayo ipo wanaweza kuiona ya SGR sasa hivi. Kwa mfano, ukijaliwa kushinda katika uchaguzi huu mkuu wa tarehe 8 mwezi wa 8, ni jambo gani moja ambalo utatekeleza katika kipindi cha miaka 5 ambacho Wakenya watakukumbuka nacho?
Kwanza kumbuke kwamba mimi ndio nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi katika hiyo uongozi wa Rais Mwai Kibaki.
Ndio.
Na mimi ndio nimeleta kile inaitwa reforms in the road sector.
Ndio.
Hizi barabara unasema hiyo Thika Highway, hata hizi bypasses ambazo ziko hapa na yote, ilikuwa msimamizi ilikuwa ni mimi.
Ndio. Ndio.
Lakini Kibaki alikuwa rais, ni sababu sasa yeye ndiye anapata sifa zote ati chini ya utawala wake.
Ndio. Ndio. Sababu utawala wake ulitekeleza.
SGR vile vile hii sio mradi wa Jubilee.
Ndio. Ndio.
SGR ilikuwa ni mradi ya serikali ya mseto.
Ndio.
Na serikali ya mseto mpaka usiweke Kibaki peke yake, maana mseto ilikuwa PNU na ODM.
Ndio.
Kibaki alikuwa wa rais, mimi nilikuwa waziri mkuu.
Ndio.
Tuligawanya serikali katikati.
Ndio.
Kwa hivyo usiseme ati unakumbuka Kibaki na Raila unaacha nje.
Ndio.
Sio sisi tuko pamoja hapo.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Sasa SGR, kufikira ya kuleta SGR, kuanza kufanya feasibility study, kuchora na kufanya tenda na kupeana kandarasi ilifanywa na serikali ya Grand Coalition Government.
Ndio. All right.
Jubilee wamepata tu kama tayari tumeshaweka kandarasi, wakafutilia kandarasi hiyo, waka advertise tena, wakapatia the same contractor.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bei ndio ilipanuka kutoka kwa bilioni 227,000 ikaenda bilioni 3,350,000.
All right.
Hiyo tu kwa sababu ya ufisadi. Lakini tunasema wewe umepata bibi tayari ni mjamzito, ana mimba, ukamuoa, amekaa kwako na kaja kisha kazaa.
Ndio. Ndio.
Sasa ile umezaa mtoto itakuwa ni yako? Sasa haiwezi kuwa ni yako, ni yule jamaa ambaye alidunga mimba.
Ndio.
Na hii SGR, baba mzazi ni Raila na Kibaki.
Ndio. All right.
Jubilee ni baba wa kambo.
All right.
Lakini sasa sisi tulianzisha kitu ambayo inaitwa Ruwaza 2030, Vision 2030.
Ndio. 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 Wapinzani wako wanasema, Mheshimiwa Raila, kwamba mambo mengi ambayo umekuwa ukisema katika kampeni yako kwamba yalianzishwa wakati wa serikali ya muungano kati yako na Mheshimiwa Rais Kibaki. Wale wapinzani wako wanasema kwamba Wewe na Mheshimiwa Kibaki mulikuwa mnaandika, yani mipango mingi ilikuwa katika makaratasi, lakini wao wamekuja na wakatekeleza. Kwa hiyo inaonekana kwamba kweli kulikuwa na mipango tu mingi, ila hali wao wamekuja na wakaifanya.
Sivyo, unajua kwenye miradi kama hii mambo ya reli au ni mpaka uanze kwanza feasibility study, feasibility study kwa kimombo, Alafu kama design, alafu nakuja kwa tender, tender document, tender and award of contract.
Ndio, ndio, ndio.
Hiyo ni stage 1. Na hiyo ndio muhimu zaidi. Baada ya hiyo sasa inakuja kandarasi inawekwa tu, anapewa pesa naanza kufanya kazi. Kwa hivyo unaweza kusema hiyo ni kama 40%, yani asilimia 40 tulikuwa tumefanya sisi.
Ndio. Alright.
Wao sasa hii imekuja imejengwa kwenye wakati yao, utawala yao. Na sisi vile vile hatusemi ati nataka tu kukumbusha Wakenya ati miradi hii au jamaa hawakufikiria. Kuna ingine ambayo vile vile tulifikiria ambayo ingekuwa imeanza ambayo hawajafanya. Kwa mfano ile Lapset. Unakumbuka tulichora na tulifanya kila kitu mpaka tukaita waziri mkuu wa Ethiopia na rais wa Sudan Kusini, wakaja kule pamoja na Kibaki na mimi, na tuka anzisha hiyo mradi.
Ndio. Ndio.
Hiyo imekwama, haiendelei. Na ile ni kubwa zaidi kushinda hii SGR. Okay?
Ndio.
Alafu kuna zile inaitwa Special Economic Zones tulikuwa tumepanga. Moja Mombasa, moja Lamu, moja Kisumu.
Yes.
Hiyo vile vile hakuna mtu ambaye anaongea juu ya yote. Wamekuja na hii mradi ambayo anapeleka msituni hapo Naivasha, ambayo inaenda kwa sababu ya mtu binafsi. Hakuna fikra ambayo imeenda huko ati inakuwa inland container terminal. Sasa tayari kuna inland terminal moja hapa Nairobi. Sasa watatoa SGR inatoa makontena Mombasa, inaleta moja kwa moja mpaka Naivasha. Kisha wewe sasa kama uko hapa Nairobi, uende chukue Naivasha ulete Nairobi. Na Waganda na watu wa Rwanda na wa Burundi watoe sasa Naivasha na malori wakienda nao kule kwao tena. Lakini vile tulikuwa tumepanga, safu ya kwanza ilikuwa itoke Mombasa ifike Nairobi, fasi ya pili itoke Nairobi ipitie Kisumu ikielekea Kampala, Malaba, Kampala, Kigali mpaka Bujumbura. Hiyo ndio vile tulikuwa tumepanga, lakini jamaa hawajatekeleza haya yote. Kwa hivyo unasema ile ya Jubilee ni mambo vitu ambayo haina fikra, wanafanya tu kwa sababu wanasema kuna opportunity hapa, wanapeleka, kuna opportunity hapa wanapeleka. Kwa mfano hiyo ya Naivasha inaenda kwa shamba ya mtu binafsi. Hiyo shamba, na mimi ningependa Rais Uhuru Kenyatta akanushe kama hiyo shamba si ya jamii yake ya Naivasha pale ambayo SGR inaenda.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba inakwenda straight kwa shamba ya jamii ya Kenyatta pale Naivasha.
Ndio. Ndio.
SGR inakwenda mpaka pale na ndio itakuwa ni mwisho wa SGR katika shamba ya jamii ya Kenyatta, na wala haitaendelea kufika Malaba.
Ndio. Ndio. Sasa wanaongea tu juu tulivyofanya leta tugundua hiyo, sasa wanasema oh, sasa tumeweka sahihi tena itaenda mpaka Kisumu. Lakini hiyo tu ni ujanja ya kudanganya watu.
Nikuulize, ukikuwa rais sasa utafutilia mbali hiyo project yao ambayo imefika kwa shamba la umesema ya Uhuru Kenyatta, ama itaendelea tu hapo na iendelea hadi Kisumu?
Itaendelea, hiyo ni station tu, Naivasha itakuwa ni station kama station zingine. Itaendelea ifike Nakuru, ipite mpaka Kisumu, alafu iende mpaka Malaba na iende mpaka Kampala. Kwa hivyo yeah.
All right.
Nikuulize, kuna plan rally ya Saba Saba ambayo mwambia ma youth wa vijana wajitokelezee hapa Nairobi na wavae particular colors. Ni ishara ya nini hiyo kuvaa white na mambo kama hayo nimeambiwa?
Yani nyeupe, rangi nyeupe ni alama ya amani.
Okay.
Ndio sababu sisi tunaambia vijana tunataka amani kwa uchaguzi ambayo inakuja. Hatutaki fujo, hatutaki ghasia. Na tunaanza tarehe ya Saba Saba. Tunavyojua Saba Saba ni muhimu sana katika kalenda yetu ya kisiasa ya ukombozi.
Yes.
Manake hiyo ndio Wakati ile ambayo mimi na katibu na Matiba na Rubia tulishikwa wakati tulikuwa tunataka kwenda huko Kamkunji kuuliza kama Wakenya wanataka mfumo wa siasa yenye vyama vingi, na sisi hiyo ndio ikawa ni kosa letu, na tukashikwa na tukawekwa korokoroni. Lakini Wakenya walijitokeza, ingawaje sisi tulikuwa tuko tayari huko gerezani, na wakaenda na watu walipigwa, wengine waliuawa kwa risasi ya polisi. Sasa hiyo kila mwaka tunakumbuka Sabasaba hiyo. Mara hii tumesema tunataka kwanza tuanze na maombi katika Uhuru Park. Na tutakuwa na viongozi wa makanisa na wa dini zingine kama Waislamu na Wahindu, na tukitoka hapo tutaenda moja kwa moja hadi Kamkunji Ground pale ambapo tutakuwa na mhadhara, mkutano huko. Alafu kutoka hapo sasa tutaanza mambo ya maombi kila wiki ya ili mpaka tufike 8 8. Na tunaanza na 7 7, tutakwisha na 8 8.
All right.
Ndio.
Kwa hiyo tukiongelea masuala haya ya amani, Wakenya wengi sasa hivi wana wasiwasi, na hata jana nimeona Umoja wa Ulaya ukionyesha wasiwasi wake kwamba uchaguzi huu tayari umeanza kuleta hofu miongoni mwa Wakenya kwamba huenda kukawa na vurugu baada ya uchaguzi. Sijui neno lako ni gani kwa Wakenya ambao wanasikiliza Radio Maisha sasa hivi, ambalo unaweza kusema kuahidi kwamba uko hapa kama kiongozi nchini na unawaahidi amani katika uchaguzi?
Sisi kama NASA tumesema tunataka amani. Sisi hatutaki ghasia, hatutaki fujo. Maanake ikiwa kama ghasia, kama fujo, hakuwezi kuwa na uchaguzi mzuri. Watu watakuwa na hofu, hawatakwenda kupiga kura zao. Tunataka hali ya utulivu ili kila Mkenya apate fursa ya kwenda na kuweka kura yake. Tumeona kama serikali inatangaza ati kuna makaunti zingine ambayo wanasema ati flash hotspot ambayo wanasema kutakuwa na uchunguzi mwingi zaidi.
Hotspot, ndio. Ndio.
Hii ni ujanja ya kujaribu kuleta polisi na nini kwa wengi zaidi, ili watu wawe na hofu wasiende kupiga kura. Hiyo ndio njama ambayo imepangwa, na mimi sisemi maneno ambayo ni kama uvumi. Wao wenyewe wamekiri. Juzi kulikuwa na mkutano hapo kwenye Embakasi Barracks ambayo wameleta viongozi wa polisi, viongozi wa jeshi na viongozi wa inaitwa county regional coordinators na county coordinators kufanya hiyo mpango ya kufanya leta hiyo vurugu wakati wa uchaguzi.
Ingawa wenyewe wamekataa na viongozi hata idara, I mean, majeshi wamekataa hayo madai, wamepinga, polisi pia wamepinga hayo madai, wakasema kwamba wao wako tu wanapanga mikakati ya kuleta ulinzi kwa wananchi ili wananchi wapige kura kwa amani. Lakini wapinzani wako pia wana wasiwasi, na nimesikia baadhi yao wakiuliza iweje Rais Uhuru Kenyatta ashasema kwamba yeye uchaguzi ukifanyika, akishindwa katika uchaguzi atakubali matokeo. Lakini kutoka kwako kiongozi wa NASA bado hatujasikia kama uchaguzi ukifanyika na matokeo yatoke utakubali ama utakataa.
Mimi sina haja kusema, maanake mimi ni mtu wa sports, na Waswahili husema ati asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Ndio.
Na wanajua hata mara ile ingine sisi mambo yalipoenda mrama tulienda mahakamani, na mahakama ilipoamua tofauti na matakwa yetu, tulisema we accept. We don't approve, but we accept, because that's the rule of law, and we accept the verdict of the judiciary, because walikataza kutumia ushahidi tulikuwa tumepatia, wakasema ati tulileta kama kumechelewa. Sasa wewe mwenyewe unajua kuna haki ikiwa kama wewe umepeleka kesi mbele ya mahakama, wanakataa ushahidi wako, hata kufungua kuangalia, alafu wanasema ati wewe umeshindwa. Hiyo inaonyesha kwamba sisi si watu wa kutaka fujo.
Tukaambia wafuasi wetu ati hiyo ni uamuzi wa mahakama, sisi tutaheshimu na tuliheshimu. Kwa hivyo hakuna haja sisi kila mara kusema mimi nikishinda nitakubali. Hakuna haja, hakuna haja.
Tukiangalia mambo ya katiba, inasemekana kwamba hii ni mara yako ya mwisho kuwania urais. Sasa tuseme usiposhinda, utaachana na mambo ya politics ama utajaribu tena ama utauliza wa adjust constitution ili ku accommodate for one last time? Juu vile uko passionate about kwa rais, usipoipata sasa hivi, what is the plan?
Unajua, mimi sio lazima ati niwe rais, nasema mara mingi zaidi. Maisha sio ati mpaka wewe uko kwa siasa tu kwa sababu unataka kuwa rais. Unaweza kuwa wewe sio rais, wewe sio waziri, lakini wewe unatoa ushauri kwa wanasiasa, na vile vile wewe unaweza kuwa kiongozi wa chama na wewe ugombanie kiti chochote. Yale yote ni mimi mwenyewe nitafanya uamuzi wangu baada ya uchaguzi. In the unlikely event husema nitashindwa, mimi nitaheshimu uamuzi wa Kenya.
Ndio. Alright. Na swala lingine ambalo umekuwa ukitaja mara mingi kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ungependa yafanyike kabla ya uchaguzi. Mojawapo ni ile kesi ambayo iko mahakamani ya Al Ghurair, ile kampuni ambayo ina print ballot papers pale, ukasema kwamba wale wahusika wanajuana na familia ya Kenyatta. Kesi nyingine ni kuhusiana na hili suala la majina, orodha ya wapigaji kura, ambapo NASA inasema kwamba kuna baadhi ya majina yako pale, kwa mfano ya watu ambao walishaaga dunia. Leo nimeangalia kwenye gazeti la The Standard baadhi ya majina, kwa mfano kama ya Jacob Juma ambaye aliaga dunia na Wakenya wengi wanamjua, wanamtambua, jina lake bado lipo kwenye sajili ya wapiga kura. Ni mambo mangapi ambayo yanaweza kukufanya kwa mfano uchaguzi huu, ama ni mambo gani ambayo ungependa yafanyike kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8 na IEBC kwa mfano?
Kwa mfano, tuko mahakama juu ya mambo ya Al Ghurair, na sisi tunasema tutaheshimu uamuzi wa mahakama, na sitaki kusema vile ningependa waamue.
Ndio. Ndio.
Chochote wataamua, sisi tutakubaliana naye. Manake hiyo ndio inaitwa at the rule of law. Kwa hivyo lakini tumesema IEBC wako na changamoto kubwa kufanya uchaguzi ambayo itaridhisha kila mtu. Sisemi ya kwamba hawawezi kufanya, lakini itawabidi wajitoe kwenye minyororo ya Jubilee, wasisukume na Jubilee vile wanavyosukuma hapa. Kuna maofisa humo ndani ya IEBC ambayo bado ni wale wale walihusishwa katika mambo ile ambayo ilifanyika mara ile iliyopita, na bado wakati huu wana njama kama hayo. Juzi walifuta au wakapeleka kwa suspension ile bwana Mohati. Hawajasema kusema kwa sababu gani. Baadaye sasa wamerudisha. Wamerudisha kwa nini? Wamelazimishwa kumrudisha kwa sababu kuna kazi ambayo inatakana afanye hapo kabla tarehe 8. Na sisi tunaangalia mambo ya IEBC na microscope. Tunaangalia kila kitu ambayo wanafanya, yale njama yote ambayo wanapanga. Watu wetu wako kila mahali wanaangalia, wanaangazwa. Maana yake mjinga amerevuka. Sasa tunajua yale mpango yote hiyo mambo ya KPMG report wanakuambia juzi, wanasema ati wamepeleka bungeni.
Ndio. Ndio.
Unapeleka kwa bunge na bunge imefungwa. Bunge gani? Anasema ati we just submitted report, KPMG report to the parliament. Bunge ilifungwa wiki mbili iliyopita. Utapata hiyo report wapi? Hakuna mahali utaona hiyo ripoti. Na wanasema ati walisafisha register. Mtoto yangu alifariki 2015, Fidel Odinga.
Ndio.
Jina yake iko kwa hiyo register. Kipiga jina ya Fidel Odinga itatoka. Hata ukiweka ni yake Jaji Juma na mingi, wafu mengi wako ndani ya hiyo register. Lakini ile ambayo itakushangaza ni ukiweka ID card 00 jina inatoka, ukiweka moja moja jina inatoka. Ile uchafu ambayo tulikuwa tumegundua mapema, wakasema wataenda kusafisha, bado zimo pale vile zilikuwa. Sasa tunajiuliza kwa nini na kwa nini IEBC haiwezi kutueleza kwa sababu gani haya hayajafanyika. Alafu sasa iko hii mambo ya BVR na EVID, Electronic Voter Identification Devices. Hapo ndio kuna neno hapo. Maana yake sisi tunajua eneo zingine watasema hizo hazifanyi kazi. Hiyo EVID ndio inaweza kuzuia wale wafu wasifufuke waende wakapiga kura, ikiwa kama mtu kila mtu hiyo kitu itakuwa inafanya kazi. Lakini vile waweza kukumbuka vile walipigania sheria iletwe ambayo inaitwa ati an alternative system.
Yes.
Na hiyo bado hawajaleta mpaka wakati huu. Hiyo fallback position tunataka ituonyeshwe, ichapishwe, ijulikane ati itakuwa na ipi ikiwa kama in the event that EVID does not work.
Haya, nikuulize, katika manifesto launch kulikuwa na very grand ideas. So the first 100 days, siku 100 ukiingia uongozini, hiyo mambo ya shule ya upili kuwa free na mambo kama hayo, what is the plan? Utatekelezaje?
Naomba utujibu katika muda mfupi ujao kidogo tupate matangazo kutoka kwa mdhamini, ikiwa zimesalia dakika 26 itimie saa 3 asubuhi.
Cheza Mega Dollar Lottery na unaweza shinda hadi shilingi milioni 30 kila dakika 4.
All right, that is opposition NASA flag bearer Raila Odinga, an exclusive one-on-one there with Radio Maisha's Alex Mwakideu and Nick Odhiambo. We'll be crossing back there in just a few short moments. It is now 35 minutes past the hour. Let's take a short break here on Morning Express. We'll be back shortly with Raila Odinga.